J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo.
Sasa sema mimi sijaheba mechi ya marudio naitoa Yanga.
Sasa usiseme hivyo ndio nakufa tano sasa.
Sikia nakwambia, sikia, mechi ya marudio nimeshaleta video analyst. Kazi yake ni ya kutuambia makosa ilikuwa wapi. Yeye ataangalia video yote ya mechi afu tukosoe. Kwanza nawapa pongezi wachezaji wangu, wamefanya kazi nzuri. Wiki ijayo nitawapa vipindi nikaangalia training ya kwanza ya wachezaji wangu. Kama tutashinda nitawaambia mapema, naongeleni sana Yanga. Lakini gisi mimi naona wachezaji hii mechi kwanza, Yanga wako na miaka 10 wachezi mechi ya level kama hii.
Yanga wamecheza kwenye level ya Mamelodi Sundowns.
Level hali ya juu, hapana Mamelodi Sundowns. Mimi nilikuwa nawaza tunakumbana na Vinicius, sijui Valverde.
Wamecheza na National Ahly.
Walikuwa wanaogopea, unaona gisi wameprepare mechi. Real Madrid. Mechi ya kwanza kuna siku Real Madrid imepiga 5-0. Sasa mumeona kama sisi hatuko Simba imepigwa 5. Sawa? Sisi hatuko Simba. Mnakubali kama tulionesha hali ya mchezo wa hali ya juu. Sawa? Jumamosi ndo mimi nitafanya interview niseme kama Yanga iko kwenye hali ya juu kushinda Simba au sawa. Mimi mtupatie pongezi.
Ulisema utamfunga Ally Kamwe na Ally Kamwe pamoja na staff wenzake wasije kuishuhudia hii mechi. Ukikutana naye sasa hivi
Mimi nakwambia uende ufuate sasa page ya Young Africans, vile tumeongea mtaifuata. Na nimeongea na kocha Gamondi mtaifuata. Lakini vile nimewaahidi mmeviona. Watanzania wamesema Vital'O itakula 5 sijui 3.
Penalty. Kwa nini unaikataa penalty?
Mimi nawaambia mechi ya marudio. Mechi ya marudio. Yanga akinifunga na hama Tanzania na kuja kuishi na familia yangu hapa.
Unahamia?
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.